Mtazamaji wa Habari TV, nipo na brother wangu hapa. Kwanza tunampa hongera sana kwa kufikia hatua hii ya utu uzima kutoka utotoni. Nao tumekutana naye hapa na atatuambia mengi zaidi, ila kwa ambao mfahamu watamfahamu hapa hapa.
Wajomba zake wamesema kwamba
Kwa bro, kwa jina unaitwa nani?
hizo wameachia wabebe, wametokea Kampala huko maeneo ya Uganda.
Sijasikia brother.
Kwa jina labda tukufahamu, kwa ambao hawajakufahamu.
Lakini pia
Unasema?
Kwa ambao hawajakufahamu jina labda wangekufahamu.
ndugu alisema message sasa hivi imeingia kwenye simu yangu, amesema kwa marafiki zake
Naitwa Swaga Boy hapa.
Simon Boy.
DJ,
Swaga Boy.
Swaga Boy.
marafiki wanapenda
Ya, ndo jina langu brother.
Naam, sijui mwali tungekufahamu kwa jina labda.
waletee ni muda marafiki zake Maya kuweza
Mwali hapa kwa jina asili anaitwa Adolphine, lakini kwa jina kistaa anaitwa Diva.
marafiki zake
Wewe umeingia hadi kwa mastaa.
zawadi yenu.
Ya, huyu nimeoa star mwenzangu kiufupi.
Eh bwana, ndio hivyo.
Nimeoa star mwenzangu ya.
Ila ndoa yako imekuwa ya ghafla sana, ulipangilia au uliamua kushangaza mashabiki?
Sema nilipangilia lakini sikuweka hadharani, ilikuwa kama surprise, nataka kufanyia watu surprise. Yeah.
Vipi, una mahusiano ya muda mrefu au kabla yake au ni mahusiano ya muda mfupi tu ambako umetokea kumchukua?
Nimehusiana muda mrefu. Msichana muda mrefu, sema tu ilikuwa kimya kimya, sikupenda tu wajue jue sana sana. Ilikuwa kimya kimya, lakini nikaamua nifanye hadharani, ndio kama hivi unavyoona hapa.
Vipi mahusiano ya ndoa, umechukua mafunzo sehemu fulani au bado utajifunza mwenyewe ukiwa ndani ya ndoa?
Mafunzo ya ndoa ndajifunza kimya kimya kwa sababu najua kidogo ila sio sana. Najua kidogo, kwa hiyo nitajifunza kimya kimya nikiwa ndani na mke wangu.
Na tunashukuru sana kutupa nafasi hii. Vipi, umewaandalia nini mashabiki zako waalikwa, labda una kipi cha kuambia?
Wa Maya jamani, usituangushe.
Mashabiki zangu nimeandaa kitu kikali sana kama unavyoona hapa, nimefanya kitu kikubwa sana kama unavyoona bro.
Maya amesema kuna mmoja wenu ametokea maeneo ya kule mbali sana South Africa. Kwa hiyo nategemea kupata zawadi kubwa kutoka au sio?
Kwa mashabiki zangu nimeandaa kitu kikubwa sana tu, ila sitokitangaza, sitokisema, ila ni kitu kikubwa ambacho nimekiandaa. Ya, ndo kama
Na nyuma ya pazia labda kuna nani ambaye amekuandalia kipindi hichi mpaka umemaliza hapo? Kuna management yoyote kwenye mziki au ni management ya familia tu?
nyuma pazia kuna mtu fulani hivi amazing sana ambaye anaitwa Silver OG Bin David ambaye yupo nyuma pazia, lakini ni best yangu sana kama rafiki. Ni mtu amazing sana ambaye amesupport sana katika hichi kitu ambacho nakifanya siku ya leo. Yeah.
Na kwenye maisha yako ulijibezi sana mziki au ulijibezi tu na nanili na udansa?
Katika maisha yangu mimi ni msanii, nafanya sana usanii, ila udansa siujui. Kiufupi siujui hata kidogo. Ila usanii ndio kitu ambacho kipo moyoni na ndio kitu ambacho nakifanya.
Na vipi bibie naye umekutana naye kwenye usanii huko huko au ni logo tofauti ambayo ulikuwa unaifanyia kazi?
Mke wangu nimekutana naye sio kwenye usanii wala sio kwenye kitu chochote kile. Nimekutana naye tu from nowhere, nikatokea kumpenda, nikaamua kuishi naye. Yeah. Ndio mpaka sasa hivi ni mke wangu. Ndio kama hivyo brother.
Na unaongea kwa niaba yake, labda yeye hauwezi kutupa ruhusa, labda tuongee naye mawili matatu.
Mke wangu amesema kuongea naye, ila sio mbaya, ongeeni naye, labda ana matatizo ambayo anaweza kuambia, sio mbaya.
Mambo vipi sister?
DJ, fanya kama unarudia ngoma.
Safi.
Tumekufahamu kwa jina ila hatujajua kama nawe ulikuwa kwenye mziki sana au ulijibezi sana na mambo ya udansa.
Twende kazi.
Ah, mimi sio mwenye mziki.
Alafu umependeza sana.
Asante.
Role model wako nani labda?
Mme wangu.
Mume wako ndo role model wako.
Eh,
Na ndo kioo.
ndio.
Ndo kioo chako.
Yeah.
Vipi, ulikuwa umetarajia jambo kama hili kutokea kwa haraka sana au ulikuwa umepangilia wewe kama wewe?
Nitarajia.
Alikufanyia surprise au alikuwa ashakupanga kabla?
Surprise kubwa sana.
Alikufanyia kwanza surprise tu. Wewe mwenyewe umeshangaa.
Yeah.
Bana, vipi kwa marafiki zako, una kipi cha kuambia ambao bado wako masingo, marafiki zako na mashikaji?
Be?
Una kipi cha kuambia marafiki zako ambao bado wako kwenye usingo, marafiki na mashikaji ambao bado hawajaingia kwenye mahusiano?
Nawashauria waolewe tu.
Au sio?
Eh.
Basi leo asante sana, ulikuwa nami kipindi chote. Ngoja niongee na meneja ambaye tumemwona hapa muda mrefu sana, na tutachukua muda ambao tutaongea naye kwa muda mfupi tu. Asante sana. Mimi hapa naitwa Brother Scott Zina, nyuma ya kamera ni Mr. Maros. Tunazidi kumwaga cheche.